Hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga, unaweza kuwaona namna ambavyo wamependeza. Hii ni ishara kwamba Yanga leo wana shughuli yao. Huku wapi? Huku wapi? E bwana, hapa ndipo penyewe.
Hapa ndo penyewe hapa.
Hapa naona mashabiki wa Sinza Lion.
Hapa ndo penyewe hapa.
Hao nipo nao karibu kabisa. E bwana, wala wadada wako wapi? Hizi ndo fujo za Yanga. Fujo zisizoumiza.
Mabingwa, mabingwa, mabingwa.
Mabingwa eh? E bwana, hawa ndo warembo wa Yanga na mababa wa Yanga hawa. Umeona kazi?
Champion, machampion.
Machampion. Ukisikia Yanga rando mambo kama haya. Asante sana. Sasa tuzime kidogo, tuzime kidogo. Tuzime kidogo, tuzime kidogo. Tuzime kidogo, tusikilizane kidogo tupate maoni ya Watanzania hapa. E bwana, wananchi gambe? Hawana baya wananchi. E bwana, hatuna mbambamba eh. E bwana, naanza na rangi ya mtume, rangi ya biriani. Mama, jina lako nani?
Jina langu Happiness, Yanga damu yani.
E bwana, ndo mwenyekiti ndo nani?
Mimi mwanachama tu yani kawaida.
Wewe ni mwanachama eh? Wewe si ndo mama la mama, nishaambiwa. Sasa hapo baadaye bwana, mnaye Namungo hapo. Nini ambacho kitawakumba leo Namungo hapo baadaye?
Yani Namungo wataumia vibaya mno. Kwa sababu sisi yani tuna hasira. Tuna hasira kwa sababu hatuna mpango pale juu, yani mpango huo hatuna kabisa. Yani hiyo hatujalipanga kabisa.
Kwa pointi tatu zinakwenda kwa mwananchi leo hapo.
Lazima, yani lazima hatujawahi kutupa tupu hapa tokea ligi imeanza.
Ndio.
Lazima. Yani ni lazima.
Ndio, ndio. Sawa.
Pointi tatu muhimu.
Pointi tatu muhimu.
Muhimu.
Namungo, mashabiki wa Namungo wachache sana wa Dar es Salaam, sijui wametokea wapi wale. Wanasema wapo tayari kwa lolote.
Hamna, watakuwa upande wa pili wa majirani.
Wa Simba hao.
Wa majirani jana waliokota embe kwenye mpapai. Hao itakuwa wa majirani jana. Namungo hana shabiki Dar es Salaam.
Jana niembe kwenye papai.
Wameokota embe kwenye mpapai.
Una maana gani?
Wanajua wenyewe. Wanajua jana wameokota embe kwenye mpapai.
E bwana, huyu anasema mokota embe kwenye papai. E bwana, naomba haya uweke mbali kidogo yasionekane. E bwana, sogezee mwenye umri mkubwa kama mimi. E bwana, kiongozi, jina lako nani man?
Naitwa Dalali Juma Kipepe.
Hii ya kwangu mimi bunduki yangu.
Sawa sawa.
Jina lako?
Naitwa Dalali Juma Kipepe na Dalali nambari 1.
Dari?
Dalali Juma Kipepe, Dalali namba 1.
Nikitaka chumba Sinza maana napata.
Mshabiki wa Yanga bure. Akiwa makolo lama toe mzigo.
Lama toe.
Mzigo.
Sasa wenzenu jana wamepata matokeo hapa. Mashabiki wa Simba wakasema kwamba hivi Singida Big Stars ni paka tu.
Sawa.
Wakawa wanasema kuna mganga.
Sawa.
Yaani katumwa tu Singida jana lakini kuna mganga. Wao wanasemaje?
Singida sisi tumewafanya nini hapa? Singida tumempiga bao ngapi hapa? Bao 4. Yeye kapiga bao 3.
4.
Tumepiga bao 4 hapa kama kakaa. Na hao jamaa leo utaona mwenye sisemi sana. Mpira ukisha sina bao 4 na kuendelea.
Kwa Mungu anaumia. Mbio za ubingwa
Tukafunga bao 1 nitafuta nikupe 50,000 mimi.
unazo kwanza hapa. Nizione kama ushahidi.
Ninazo, niko hizi hapa.
Toa kama ushahidi tusibeti alafu 1 2 3 4 5 na nyongeza. Hawa ni mashabiki wa Yanga. Njoo hapa, njoo, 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 njoo. E bwana, sogea mwamba hapa. Mbona mava Brazili? E bwana, huyu bibia mwingine bwana, mwanadada mrembo kabisa, ukisikia Yanga raha, Yanga tamu na mambo kama vivyo. Bibia, jina lako nani?
Naitwa Aisha Juma.
Umependeza.
Asante, mwananchi ndo ananifanya nipendeze.
Na Yanga inachangia eh?
Nachangia.
Baadaye mnaye mgeni Namungo. Yanga wana pointi 56, wa nafasi ya pili na pointi 53.
Yeah.
Leo mnarudisha zile pointi 6 mlizozoea ama ndo ile Mungu asaidie?
Sisi hatuombi Mungu atusaidie kwa sababu tuna uhakika kila siku Mungu yupo na lazima Mungu anatujalia. Kwa hiyo pointi tatu muhimu tunapoingia taifa.
Pointi 3?
Muhimu. Alafu wachezaji wetu tunawakubali sana na kushangilia hatujaanza leo wala jana. Kwa hiyo lazima tunakuja na matokeo na tunaondoka na matokeo.
Mnakuja na matokeo na mnaondoka?
Na matokeo.
Anakula ngapi leo? 1 2 3 4 5 6.
Anakula 3 bila.
3 kwa 0.
3-0. Asipo utaniona baadaye kama hajakula 3-0 nitakupa mshiko wako.
3 kwa kiplefti. Shilingi ngapi na wewe? Maki mna hela sana nyinyi.
Chochote utachohitaji nitakupa.
Chochote?
Hata kama hela nitakupa hamna nitakupa ATM yangu.
Kumbe sio chochote sasa ni ATM sasa. Eh bwana, mambo vipi mkali? Jina langu nani?
Safi vipi? Bwana, kwa majina naitwa Sabu Maboksa.
Eh bwana, mmeshuka na shangwe sana hapa. Na mnaonekana mnajua mnachokifanya leo. Mambo ndo kama hayo. Namungo atakutana na kimbunga gani leo?
Namungo amekwepa kwepa leo amekalia mwenyewe. Yaani leo kipigo nachokumpiga kile ni cha mtoto wa kambo.
Cha mtoto wa kambo na maana gani shehe?
Yaani namaanisha hivi, sasa na mtu umesingiziwa mtoto umemlea miaka kibao, alafu unakuja kuambia sio mwanao, amekukanyaga kidogo na mlipua makusudi.
Kwa hiyo leo Namungo akiwagusa bahati mbaya mnamlipua makusudi.
Leo tunamlipua makusudi, haina nisamee hiyo, haina kufumba macho. Wewe kaikwepa kwepa, leo kaikalia mwenyewe. Kitakachomkuta ataenda kuwasimulia pale juu kuna baridi, tunataka tuteremeke hivyo kama Mayele.
Basi wenyewe wanasemaje? Timu yenyewe magoli yake mpaka watu wajifunge.
Shida sio kujifunga, wasijifunge, kinachohitajika ni pointi 3. Kwani mtu akijifunga goli na kwa sina kopo ni goli ile. Goli na kopo la upande wetu. Sasa shida iko wapi? Kikubwa ni pointi 3.
Ndio kikubwa.
Sasa wao wamejaliwa maneno, sisi tunaweka vitu.
Nyinyi mnaweka?
Vitu.
Bwana Rasi sogea hapa. Bwana hapa na watu wawili nazungumza nao. Bwana jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Abdulaziz Juma almaarufu kama Baba Kamila.
Bwana huyu ndo Baba Kamila, Baba Kamila mwenyewe huyu Mpuerto Rico kama sio Mexico. Bwana mzee wangu jina lako nani?
Mimi naitwa Mei.
Mzee wangu Mayele hajafunga kama mechi mbili hivi hapa. Leo vipi? Mambo mazuri?
Mambo mazuri. Hii ni game tu, muda mwingine mtu inatokea kutokufunga, lakini sio kwamba ndo hatofunga. Hata leo atatetema.
Fungaje? Leo?
Anatetema.
Leo?
Anatetema.
Master, niambie kitu kimoja nikuachie hapa.
Nakusikiliza.
Pointi 3 sasa hivi jamaa wanawafuata. Jamaa jana wanasema kwamba mbio ubingwa upo utupu. Yaani ubingwa hata wao wanauchukua. Sizibaki 3. Wakasema mwezi wa 4 wanachukua hizo 3 inakuwa zime clear, afu wao wana magoli mengi wanachukua ndoo.
Unajua ndugu mtangazaji, maneno kama maneno, kila mtu kaambiwa mdomo, unaweza kuongea chochote unachotaka kukiongea.
Asante ndugu mzungumzaji.
Lakini ukiangalia sasa hivi ligi inavyoenda, ligi ni ngumu kweli. Ukisema ukweli kabisa ligi ni ngumu. Ila sisi leo tuna uhitaji wa pointi 3 zaidi ya kitu chochote unachojua wewe. Kwa hiyo leo nini, iwe jua iwe mvua, Yanga leo tunahitaji pointi 3.
Iwe mvua
Iwe jua iwe mvua iwe baridi, tunahitaji pointi 3. Haijalishi tumeshinda goli 3, haijalishi wamejifunga, haijalishi tumepata goli 1, lakini sisi tunahitaji pointi ngapi?
3.
Pointi 3 kutokana na ligi ilivyokuwa ngumu. Ligi sasa hivi ni ngumu. Kwa ushindi wowote mradi umepata pointi 3 tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Sawa, sisi hatutaki maneno mengi. Sisi tunafanya kazi, vitendo kwetu sisi. Wacha wao waongee, sisi tunafanya vitendo.
Baadaye nitakutafuta wewe.
Kwa kupenda.
Haina shida.
Ajifunge kupenda Alazimishwe Bwana asanteni sana.
Ajifungi kwa kupenda.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hakuna bambamba.